Alipoingia, Martha katika mawazo yake aliona huyu Yesu ako na njaa, nimfanyie kitu. Lakini Mary naye alipomwona Yesu aliona huyu Yesu ni mkate wa uzima, sitamfanyia kitu, nitakaa chini nikule kwake. Yule ambaye alienda kufanya kazi, nini ilifanyika? Alitoka kule na hasira zake, amechoka, haujali Yesu ya kwamba mimi nasumbukana tu na dada yangu amekaa hapo. Lakini Yesu alimwambia namna gani? Huyu Maria, Mary has chosen a noble thing. So what should you choose? Sit at the feet of Jesus Christ and relax. Don't work. But Yesu asifiwe. Yani, don't think that God has not done anything. When you are born again, rest in what Christ has done for you. But if you think that Christ has not taken away your sin, what will you be? What will you be doing? You will be busy. And the more you are busy trying to repent or confess your sins, what happens? Hawa watu ndio wako na hasira na watu wengine. By the way, hawa watu wa toba, watu wenye wako kwa makanisa yetu, ambao kila wakati wanalia Mungu kwa sababu ya dhambi. Hawa watu kila wakati wana hasira na watu wengine. But Samson alituambia namna gani? Serve the Lord with joy. Bwana Yesu asifiwe. That's why I told you even praise and worship ya kwamba we have to go back to the Sunday school. Tuanze kuimba kama Sunday school. I'm so glad that Jesus set me free. Yeah. Mnajua hivi wimbo hivi sana kwa makanisa yetu ya watu wakubwa, si ndio? Kwa sababu hata wajui ya kwamba wako huru, but children wanapoimba I'm so glad Jesus set me free. I'm